Hii news kubwa kuliko hatuna dogo story inamuhusu, yeah man, anamzungumzia Issa Azam. Huyu bana ni mdogo wake na Alikiba, lakini ni mpambe mkubwa sana chawa wa Diamond Platnumz kutoka WCB pale na WCB yenyewe. So man, anasema kwamba Harmonize ni muongo, hata yale ambayo alizungumza ni ya uongo. Sasa aka refer kwamba jamaa aliahidi kufungua redio Mtwara, hajafungua mpaka leo. Aliahidi kumpeleka Angela India kutibiwa, mpaka leo hajafanya hivyo, na vitu vingine kibao. So yale ambayo alizungumza wakati yuko airport zilikuwa ni mbwembwe tu, hamna ukweli wowote. Ananyosha maelezo zaidi kupitia E-News kubwa kuliko Issa Azam.
Sasa hivi tumeona pia wewe wakati inakuwa kama hausapoti upande wa mdogo wako Ali, ndipo ambapo wanakuja watu ambao wanasapoti kwa upande wa Ali, wanasapoti upande wa Harmonize, wanakuja wanasapoti pia upande wa Diamond. Namzungumzia mtu kama Mwijaku, amekuwa anaonekana yuko fresh pande zote. Baba Levo naye this time around naona pia anasifia pia nyimbo za Harmonize. Yani imekuwa double double kote kote wao wapo. Lakini kwa Issa Azam inakuwa tofauti, lakini yule ni damu yako. Kina Mwijaku wako pande zote, wanakula hela sehemu zote.
Mimi kwanza ni mtu ambaye najielewa na ni mtu ambaye nimewatoa watu nasema. Yaani katika damu zao kuna jasho langu. Ukimzungumzia Ali mpaka Harmonize. Lakini kwenye upinzani sisi mpinzani wetu wa kweli ni Alikiba. Harmonize ni damu yetu. Yaani chimbuko lake ni Wasafi. Kwa hiyo sio mpinzani wetu. Ni bwana mdogo ambaye tunamwombea dua apambane, aangalie hesabu zake, anachopata na anachotoa ni sawa, atulize kichwa, akae chini kwamba leo brother Issa Azam kanambia nitulie chini, niangalie hesabu zangu, nachotoa na nachouza ni sawa.
Na kwenye ile place ambayo alifanya mwaka jana airport, alisema watu kama wewe, kina Juma Lokole, kina nani, mnalipwa ili mumchafue.
Nadhani anajisahaulisha. Sisi ndo tuliomchukua tukampeleka huko beach kwenye show yake ya bure pale akafanya. Mimi nilikaa mbele kwa mara ya kwanza, nikapiga makelele, nikapost nini na timu yangu nzima, kina Prince, kina ya Yusko, kina Bravis, tulikuwa watu wengi sana pale mbele kumsupport yeye. Baada ya hapo akaja akatuingiza boko, akachukua simu yake akarekodi clip kwamba Sister Du usitoe mimba kama Sepetu. Sepetu yule akawa ametoshtaki, yeye akatrend kupitia sisi. Muulize alitulipa? Ile kesi ilikuwa kubwa sana bila Simba kuongea na Sepetu. Na Sepetu sababu ana huruma, ni mdada ambaye anaelewa kwamba sisi ni vijana wake ambao tulikuwa tunatafuta na hatulipwi na mtu yote, ni mahaba tu. Kwa hiyo asijishaulishe, jasho letu sisi bado wanalo, lakini kijana wetu tunamwombea dua. Sasa asiongee uongo, na uongo wake ndio unamponza. Ana interview 4 au 5 anaongea zote uongo. Aliongea kwamba hela yake, akaongea kwamba kakopa, akaongea mara akapewa na uongo. Ukweli ni kwamba alipewa hela
Zile ambazo zilikuwa za kuvunja mkataba.
zingine akachukua benki na kufanya matangazo. Lakini benki naye benki amezingua kisheria, sitoiongelea vizuri kwa sababu anajua kazingua, ndio maana hajafanya interview nyingine yote. Kama ana uwezo afanye interview nyingine yote ya kuhusu ile alipolia airport. Kaongea uongo mtupu, na uongo sio mzuri. Alisema anazindua redio mwaka mmoja nyuma, mwezi wa pili atazindua redio Mtwara. Hakuzindua redio. Akasema atamchukua yule binti wa watu ampeleke India. Hajaweza. Mambo haya anaweza Simba tu. Na Simba ongei. Hawa yuko wapi? Nenda India. Hawa katumia hela nyingi sana. Kama sio dola 50,000 basi dola 100,000. India ameenda na tale. Hoteli nini madawa. Bro, Diamond Platnumz kama anaanguka leo, mziki umekufa.
Mziki?
Umekufa.
Mziki upi?
Bongo Flava. Diamond Platnumz anakusaidia kwa roho moja. Hakuna kitu kigumu duniani kama uko kwenye kampuni, kufanya kazi na mwanamke ni challenge, kumsaidia mwanamke ni challenge. Diamond kaweza. Akamtoa msanii kama Zuchu muda wa corona. Bro, kati ya hela Mlimani City, alika watu nini, show, matiketi nini, maapp nini, nyimbo kali, video nini.
Lakini shida inayokuja tena wasanii, kama hayo yote yanaweza kufanyika, kwa nini wasanii wanakuwa wanaondoka? Kaondoka Harmonize, na this time tunaambiwa pia Vanny Boy kama kaondoka.
Hawezi kuondoka. Anaenda wapi?
Next level.
Anakwenda wapi? Next level ni yake. Lakini ni msanii wa Wasafi. Kwa hiyo unajua watu kuelewa.
Msanii hata uende wapi, lazima uwe na meneja. Hata uende wapi, lazima uwe na meneja. Atafute show, atafute nyumba, atafute vaa yako. Na jinsi gani utapost na kutrend mjini. Meneja wako. Huwezi kuongea simu za bei ya show. Eti msanii mimi ndo Rayvanny, hawezi. Rayvanny anakwenda wapi? Vanny Boy ana akili, ndio maana yuko pale. Na anatuzwa BET, amepatia Wasafi. Na hana mashauzi. Ana heshima na utaratibu.